Peoples. Assalamu alaikum. Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa chama Kanda Kaskazini, nitaomba dakika chache kidogo kwa sababu na jambo la kusema sana kuhusu Magoma. Bosi kaniruhusu. Mheshimiwa mwenyekiti, nilianza na bosi wa kanda kwanza kwa sababu jina linaanzia huko la ubunge. Kwa hiyo Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, Mheshimiwa naibu katibu mkuu wetu Amani Golugwa, mwenyekiti wetu baraza la wanawake Sharifa, mwenyekiti wetu wa kanda kusini tunakushukuru sana Mayala, wenyeviti wetu wa mkoa Kilimanjaro, Manyara mwenyeji wetu, makamu mwenyekiti wa kanda, asante kwa mapokezi, wapiganaji wote na viongozi wote wa Chadema, wazazi wa Magoma, shemeji yangu Mary na watumishi wote kutoka mahakama, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nafahamu kesho mwenyekiti wetu anahutubia taifa na nitajizuia kuongea masuala ya kuhusu masuala ya uchaguzi kwa sababu kesho kuna msumari mkubwa nataka kuupigilia kwenye bati ambayo limechoka. Shemeji yangu Mary, nisikilize kwa makini sana. Tumekuwa kwenye mapambano ya Magoma mimi na wewe kwa karibu sana. Wewe you are a wonderful woman. Wewe ni mwanamke wa kipekee kabisa, Mungu akubariki sana sana sana. Kila mtu amesema tuko pamoja. Nataka niwe very honest kwako, hatuko pamoja. Honest nakwambia. Nimehudhuria mazishi mengi ya ndugu jamaa na marafiki. Tukiondoka hapa leo, watoto wako utawaangalia wewe kwa 95%. Ambaye atakuwa pamoja na wewe ni Mwenyezi Mungu kabisa. Mimi tumesaidiana sana na nitatoa shukrani kabisa kwa watu wote ambao walikuwa concerned na maisha ya Magoma. Na ninajua waziri anakuja hapa wa afya, naibu waziri wa afya Mollel. Naongea maneno haya akiwa amechelewa, lakini nafikiri vyombo vya habari ataona. Tunaomba serikali wazingatie ama waongeze vipimo kwa ajili ya diagnosis. Magoma alianza kuumwa tumbo nafikiri baada ya miaka miwili ama mitatu. Alikuwa analalamika, ukienda naye kwenye operation za chama anasema tumbo, tumbo, tumbo. Akawa anatibiwa amoeba. Baadaye inakuja kuwa diagnosis ana kansa. Siku ameambiwa, alifuata na mke wake, tukakutana petrol station. Nafikiri tulienda nyumbani, sio? Shemeji alikuwa anaenda. Nikamwambia tu shemeji kitu kimoja, nikamwambia kuanzia sasa Magoma sio rafiki yangu, Magoma ni firstborn wangu, ni mzao wangu wa kwanza. Nikamwambia alikuwa anaogopa, anasema brother na kansa. Nikamwambia tutaitibu hii, tutaipiga hii. Tukaenda nyumbani tukakaa kikao, nikamwambia twende Dar es Salaam. Wakatangulia Dar es Salaam na mimi nikaenda Dar es Salaam kumtafuta daktari wake, tukaenda na Magoma. Daktari mzuri sana, mtu wa Mungu kabisa, Dr. Ruta, very good guy. Hakuna daktari ambaye amekuwa karibu na familia hii kama Dr. Ruta. Dr. Ruta akasema hii ni kansa, lakini tunaweza tukaitibu, japokuwa imechelewa, ilitakiwa tungeijua mapema tungeweza kuitibu. Kutokuijua mapema ni kwa sababu kulikuwa na wrong diagnosis, kwamba na iko na wakati niko kwenye gari leo naongea jambo hili, mwenyekiti wetu wa vijana kanda anasema kijana mwingine hivi karibuni alikuwa anatibiwa vidonda vya tumbo, kumbe naye ana kansa. Na ni wito wangu kwa serikali kwamba research za kansa ziongezeke, kwa sababu kansa limekuwa ni tatizo kubwa na aliangalii tena umri. Lakini tulianza kumsaidia. Dr. Ruta alishauri akasema, mkiweza kumpeleka India anaweza akapona. Mimi niliunda group la kutafuta michango 60% ya wale watu waliokuwa kwenye group walikuwa wamjui Magoma, lakini walichanga pesa za Magoma kusafiri kabisa, walichanga. Tulifanya jitihada kubwa sana. Hata wakati Mary anatafuta kibali cha mahakama, nilimpigia mpaka Profesa Gabriel kuwasaidia process. Profesa Gabriel akasema tutawasaidia wasafiri, lakini vile vile Waziri Mollel tumeandika, mimi nimemwandikia mpaka rais message zaidi ya 5 kuwataka kuspeed up masuala ya Magoma. Aliambiwa hawezi kutibiwa Ocean Road, amepata apili ya kwenda India, lakini jambo likawa linakwenda polepole sana. Tuliandika message, tuliapili kila ofisi tuliweza kuapili kuhakikisha kwamba rafiki yetu anakwenda India. Siku ya mwisho kabisa kampigia mke wake, nikamwambia lazima msafiri wiki hii. Akaniambia, Shem, zile hela tulizokusanya nyingi zimeishia kwenye Ocean Road. Nikamwambia mtaenda India, mkifika India mkiishiwa hela pale airport, nikamwambia Magoma mtakutana na Mungu anawasubiri India. Ukweli ni kwamba walikutana na Mungu anawasubiri India. Walipofika tu India, tuliweza tena kupata karibu ya dola 40,000. Wakapelekewa zile pesa zikawatibu, na tulikuwa tunafuatilia maendeleo, na kila mara tulitiana moyo, tuliomba pamoja. Siku za mwisho kabisa nilipokwenda hospitali nilimwambia Magoma, mimi sikuombei tena, toka hapo kitandani nenda Arusha na usiite tena mtu hapa kuombee. Akaniambia nitaamka kwa imani. Nikamwambia hapa matibabu sioni ya kitibu. Nikafanya bidii tena kumtafuta Dr. Janabi. Nikamwambia dokta, naomba ukamwangalia rafiki yangu. Dr. Janabi akapita kumwangalia, akaniambia kitu ambacho sikumwambia shemeji. Akaniambia tutajitahidi kumpa dawa za kutuliza maumivu apumzike bila uchungu, lakini hali aliyofikia ni mbaya. Nilirudi hospitali kesho yake, nikamwambia shemeji, naenda kukununulia speaker Bluetooth, nitakuwa na kutumia mahubiri ya imani, unamwekea Magoma anasikiliza. Hapa kinachoweza kumtoa ni imani. Sikumwambia taarifa niliyokuwa nimepewa na dokta kwamba hali ya Magoma ni mbaya sana. Sasa shemeji yangu, ukweli hata tulivyoongea kwenye simu siku Magoma amefariki, nilipenda courage yako. Ulipenda na iliniambia hivi, ni kama ulikuwa unasema moyoni, wacha Magoma apumzike. Waliomuona Magoma nyakati za mwisho, ungesema hivi moyoni, afadhali sasa amepumzika. Hata baba tulipoongea naye kwenye simu, mzee Magoma alisema tumelikubali jambo hili kama familia, kwa sababu kwa kweli ameumia na kuteseka sana. Ninawashukuru wale wote mliojali maisha ya Magoma na kumpigania, wanachadema na sio wanachadema, nawashukuru sana. Nawashukuru kila aliyetoa shilingi 1, kila aliyetoa shilingi 10. Nawashukuru wale walioomba. Nawashukuru wale ambao walifika pale hospitali kuwatia moyo. Lakini wito wangu, nchi na culture ya ajabu sana. Mtu akifa siku anazikwa, huwa watu wengi sana wanaenda kwenye mazishi, ila akiwa mgonjwa watu wengi sana huwa wamuone akiwa mgonjwa. Tubadilishe culture, tubadilishe culture. Na uhakika kabisa kama tungepata michango on time na kila mtu akawa concerned, ni ngumu sana kuzikusanya. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba taifa na watu tujenge utamaduni wa kusaidia watu wakati wakiwa wagonjwa. Kwa hiyo nimeweza kusema tu shemeji, tutaondoka, tutakuacha mwenyewe. Kesho mwenyekiti wetu atatoa tamko, atatuongea na taifa kuhusu kazi zetu za siasa. Tutakuwa barabarani wote, hao unaona wa viongozi watakuwa barabarani. Tutakutembelea kwa nadra sana. Uko peke yako, ila Mungu atakuwa pamoja na wewe. Jipe moyo mkubwa katika Kristo, jipe moyo mkubwa katika Mungu. Hao watoto usiseme watakula nini, Watalalaje au watafika katika ndoto zake. Magoma was a good guy, was a great guy. Alikuwa rafiki wa kila mtu hapa. Sisi tulio Arusha karibu pale, ukiwa na jambo lolote, hakuna itifaki ya kupiga endelea kusaidiana. Baba pia na mama, poleni sana, poleni sana ndugu wote, jamii yote, poleni sana. Ninawashukuru sana, asanteni sana na Mungu awabariki sana. Asalamu alaykum.
Asante sana Mheshimiwa Lema, najua natamani kurudi kwenye wenyekiti wa